Ni ndani ya Mao Zedong, ni uwanja wa Mao Eu. Bado nipo na wa viongozi wa timu ya Malindi. Mechi ya leo ilikuwa ni Malindi na Zimamoto, game ambayo ilimaliza bila bila. Naam, niko na mtunza vifaa wa Malindi SC. Naomba kujua jina lako na unazungumziaje mchezo wa leo?
Mimi naitwa ISSA OMAR, mtunza vifaa klabu wa Malindi. Kusema ukweli mchezo wa leo ulikuwa mzuri, wa kupendeza, lakini kitu kimoja kimetufanya kama roho zetu vile zile kama hazikukunjuka kuhusu marifari. Kuhusu marifari ili hapa sio kama halijulikani, linajulikana. Sisi mechi zote tuliocheza hapa tumeonekana performance yetu. Mechi ya KM tumeonekana kama tulikoko wenyewe hatujajipanga. Mechi iliyofuata Mlandege tumeonekana. Mechi nyingine iliyofuata tumeonekana. Hii ya leo pia tumeonekana, lakini marifari wanatuumiza. Sisi tunachokisema sisi hawa marifari kwenye haki ya timu nyingine, hata kama zinatokea penalti 10 tumefanya sie Malindi wapewe. Na sisi hata kama mfano tumefanya penalti moja tu basi hiyo hiyo tupewe. Lakini kitu hicho ndugu mtangazaji hakipo. Hasa huo uonevu wa dhahir. Umeona tena rifari anacheka tu, wachezaji wanapigwa wetu sisi, hakuna kadi yoyote inayotoka au rifari hatoi action yoyote, nini tahadhari yoyote, lakini sisi tukigusa tu inapigwa firimbi. Sasa hii hapa inaonekana kama kuna kitu hapa cha makusudi hawa Malindi tuwakomoe, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu biiznillah na maharibi hii, sisi kwa lolote lilopangwa baya kwa binadamu halitufiki.
Lakini nimeona mlikosa nafasi nyingi za wazi mnamo kipindi cha kwanza na hata kipindi cha pili. Mchezaji wako Imu Mkoko alipata nafasi nyingi ya wazi. Kwa nini shutuma hizi usitupilie pia kwa wachezaji wako ambao wamekosa wao wenyewe magoli?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli nafasi tumekosa nyingi, lakini unajua kutokana na ile ilipokuja habari zile za corona zile mazoezi sisi tulisitisha, na kwa timu zote nafikiri dunia nzima. Lakini sasa sisi mpaka sasa hivi hapa tunapozungumza sisi hatuna mazoezi ya pamoja. Licha kuwa timu unaiona inacheza kitimu, lakini hatuna mazoezi ya pamoja. Sasa ndio maana unakuta zinatokea mistake kama zile. Tofauti na wenzetu wao kila kati asubuhi, jioni, mchana mazoezi. Na kinachofanyika na uwanjani wala hatukioni zaidi ya kubebwa. Sisi mazoezi hatuna, na ndio maana yanatokezea matatizo kama yale.
Sasa kwa nini msiwe na mazoezi ya pamoja kama timu?
Kutokana na hali ya sasa hivi ilivyo, inabidi twende hivi hivi tumalize ligi gurudumu. Baadaye tutajipanga kwa mambo mengine.
Kama sikosei, nadhani mko mtu wa 9 katika ligi kuu Zanzibar, na inaweza ikawakuta hatari yoyote ya timu kushuka daraja. Mna mikakati gani ya kuzuia timu yenu msishuke?
Tuna mkakati kwa mechi zinazokuja, tukijaliwa kuanzia mechi ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu atajalia, ataleta baraka zake, tutapata ushindi. Na naombea washabiki wetu wasiwe na hofu kwa hilo.
Asante sana, nashukuru. Ni Nyanga Sports TV, usisahau kusubscribe channel yetu. Nyanga Sports TV ni ya kwetu sote.